Kuna watu pengine uligombana nao, ushawasamehe? Tuliona katika mitandao kina Gigi, kina Amber Lulu, kina Tunda.
Nishawasamehe like. Yaani mimi nimemsamehe mtu yote ambaye amewahi kuzinguana na mimi. Hata Tunda mwenyewe anajua tuli hivyo, anajua nisija, hamna mtu ambaye na shida. Mimi sina shida na mtu yote.
So sometimes simu zinaita wewe na Tunda kuwasiliana nini?
Ah, yeah, kawaida.
Sawa. So behind them, ilikuwa shida nini vile hatukufahamu mpaka hivi sasa?
Sijajua mimi mwenyewe hata sielewi.
Ulikuwa ni ushikaji UBBF kwa postiana that time nini, watu wakasema bwana ushikaji, sema watu walitabiria mabaya, akasema tupe muda UBBF ufiki kokote.
Yashaisha, yashapita.
So hauna shida nao kabisa.
Sina shida na mtu yoyote. Mimi, yani mimi niko hivi, ukinikwaza, sawa? Umeelewa? Ukinikwaza hapo utakaponikwaza, mfano ukinikwaza saa hizi, nitapanic, tutagombana, tutazinguana kabisa. Lakini after yani hata nusu saa haiwezi kuisha, nishasamehe. Yani nishafuta vitu moyoni. Siwekagi vitu moyoni. Yeah. Sio kitu kizuri kuweka vitu moyoni. Unajitafutia magonjwa. Yeah.
Magonjwa kumbe kuhifadhi vitu moyoni. Hiyo umenipa wewe, unajua inabidi nianze kutoa vitu moyoni.
No, yani unajua maisha haya huwezi kuwa, sio kila mtu ambaye yuko perfect na huwezi kila mtu akakuridhisha kwa kauli zake, kwa matendo yake. Kwa hiyo vitu vingine tunasamehe tu. Yani kama Mungu anaweza kutusamehe, sisi tunafanya madhambi mangapi? Wote tuliopo hapa tuna madhambi, lakini Mungu anatusamehe. Kwani wewe usamehe wenzako? Kwa hiyo vitu vingine unapotezea tu, maisha yanaendelea. Yeah.
Lakini kwenye mitandao pia bado umefollow
Kumfollow nani?
Tunda.
Wewe for account yangu unaijua hujui?
Nifahamu.
Ukimaliza hapo enda ka search.
Nitasearch. Sema kapo yako unaionaje na Meja imeendana eh?
Nani?
Tunda na Meja.
Kwamba wana date au?
Wana date, una taarifa hiyo?
Mimi sina taarifa, sijaona, sijui.
Kabisa.
Ndio kwanza wananiambia.
Hujafuatilia kabisa.
Yaani sasa hivi niko busy, yani toka nimefika hapa ofisini toka asubuhi mpaka sasa umenikuta niko nakunja matisheti, nakunja jeans, nafanya promo. Yaani muda wa kumwangalia mtu sina. Niko busy sana. Yaani Instagram toka asubuhi sijashika Instagram. Ndio kwanza napiga picha, hata kuposti bado. Niko busy sana, niko busy na wateja.
Okay, sawa. Sema naye kama makataa hivi kimtindo hataki shida kabisa. Kama zenzi zile kupostiana postiana tu kukwataki akina Mbalulu na Gigy Money kwa kushambulia, unaonekana mbaya wewe.
Mimi sitaki matatizo na mtu, kila mtu aangalie maisha yake. Tumepatana, tumegombana, tumefurahiana. Kwanza sioni kama kuna haja ya watu kugombana kwa sababu maisha ni mafupi, alafu Mungu anatupenda, kwani sisi tuchukiane? Sioni sababu ya kuwekeana beef. Kwanza mimi sipendi beef, sipendi kugombana, yani sipendi labda mtu anikorofishe, na hata mtu akinikorofisha haiwezi kupita hata siku, lazima yaishe. Mimi niko hivyo.
Wago watafuta mwenyewe.
Sasa hapo si ndio inatokea tukigumiana. Ukisheka utashika, usiponichekea basi pita hivi nipite hivi.
Okay.
Sasa ndo nikufuate ndo nikuambie yeye bana ndugu yangu yeye hamna mambo hayo.
Huwezi kujishusha.
Haya ni mimi nisiwezagi. Ila tu yani kupiga story tutapiga, ila kumfuata mtu kumwomba msamaha ndo siwezagi wala sijawahi.
So this time kwamba tuna clear there kwamba Official Nai hana beef na mtu yoyote yule.
Sina bifu na mtu yoyote, kila mtu nampenda, sina tatizo na mtu yoyote. Kwa sababu mwisho wa siku utaweka vifundo na watu, huwezi kujua atakaye kuja kusaidia wala atakaye kuzia. Kwanza sio kitu kizuri. Mimi nimesoma dini, mimi ni Muislamu. I know, yeah, watu wengi wanajua mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu jamani. Kwa hiyo mafundisho ya dini yetu, hata dini zote, sio tu dini ya Kiislamu, mafundisho ya dini zote sio kitu kizuri kuweka chuki, kuweka beef, kugombana, sio kitu kizuri. Yeah.
Sawa, nice. Hivi katika watu ambao wana support katika duka lako, naona watu mbalimbali wanakusupport akina Sharo nini wanao long time since way back. Vipi Moni pia ana support?
Nilisikia alisema atakuja. Kwa hiyo mimi mtu yoyote anayetaka kuja aje dukani kwangu. Sasa mimi sikufanya uzinduzi, nimeposti tu nikamwambia karibuni, mtu yote anayejisikia kuja aje dukani, duka letu liko sehemu fulani hivyo. Kwa hiyo mimi sija, kwa sababu unajua ukisema ukae uanze kualika watu huwezi kumaliza leo. Mimi nina watu wengi mno. Kwa hiyo mtu yote mwenye upendo na mimi na mtu yote anayejua kwamba Nai ni mshikaji wangu nahitaji kumsupport atakuja. Umeelewa? Kwa atakaye baki atabaki, lakini hivyo yani.
Okay, nice. Unajua zile comment bado umepungua, bado zinaendelea kuendelea katika mitandao.
Wewe unanionaje ulivyoniona hapa saizi? Nimezidi kupungua, nimeanza kunenepa kidogo.
Sasa hivi nilivyokuwa natoka katika huba jipya, naona kama nuru inazidi hivi.
Nimeanza kunenepa kidogo, alhamdulillah.
So ile ilikuwa ni diet ama situation ngumu tulikuwa tunapitia wakati ule?
Sikuwa na situation ngumu yoyote. Nilikuwa na situation ngumu usingenikuta nimejaza duka langu hivi. Ilikuwa tu ni Ni lifestyle, nilikuwa natamani kupungua kwa sababu nilikuwa najua kitu gani ninachokifanya mbele. Nilikuwa najua kwamba nahitaji kufanya fashion, nahitaji kuuza nguo. Kwa hiyo nilikuwa na wish sana kuwa na mwili small, yani kuwa na English figure. Lakini sasa nilivyokuja nika post picha, walimwengu mkanisema sana. Alafu pia nimekuja dukani najaribu ku stylish nabaki kwenye nguo za watu wembamba. Alafu pia watu wamenizoea mimi kuwa mtu fulani sio mwembamba, sio mnene, niko vizuri. Kwa hiyo ikanipelekea kuona jamani, sasa nitafanyaje? Kwa hiyo ikanipelekea tu mimi ni mwenyewe nijione kwamba nikivaa nguo zinanipwaya. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda nakula sana ugali. Yani kama si umeona nimeagiza ugali hapa.
Vyakula vya wanga vinaongeza uzito mwilini.
Naongeza uzito. Kwa hiyo nakula sana ugali, ugali nyama choma, ugali mboga mboga za majani majani, kachumbari nyingi, mlenda kwa mbali.
Mapenzi ukiplus huba,
Mambo yote hayo, yote ni mambo.
plus mapenzi nini na kunenepesha huba la baby.
Nyama.
Sawa. Hivi inakukata kiasi gani kuona pengine watu ambao walianza nao industry ya video vixen wanapata ma brand ambassador na nini, alafu hiyo still bado brand ambassador haupati, still labda unazidi kujiajiri, inakukata?
Sio sipati, nishawahi kupata. Umeelewa? Alafu iko hivi unashinda kuelewa kitu kimoja. Mimi siishi kwa ajili fulani kafanya kitu fulani alafu mimi sijafanya. Brand ambassador it's depend. Mimi nishawahi kufanya kwenye sijui simu gani hizi, sijui Tecno, sijui nini, nishapata hivyo vitu, umeelewa? Mfano nikutolee mfano, mimi sasa hivi nimejikita sana biashara yangu. Naweza nikakaa dukani nikaingiza hela ambayo kuna mtu alifanya akapata tangazo la milioni 3, mimi nikaingiza ndani ya siku moja. Kwa hiyo niko busy, yani si unanielewa point yangu, niko busy na Nice Store, nimejaribu niko na brand kitu changu, ikifikia wakati wa mimi kufanya matangazo nitafanya. Ila kwa sasa hivi niko kwanza Nice Store.
Okay, sawa. Hivyo nafikiri kwa nini ma video vixen wengi wenzako hawajaanzisha biashara na nini, starehe, kuspend a lot of time? Pia ni miongoni mwa watu ambao ulipitia maisha yao ya kula bata sana yakakudropisha.
Kwanza sio kila mtu ana nini, ana image au ana nini. Sio kila mtu ana kitu gani jamani, Kiingereza na vimekuwa vigumu. Sio kila mtu ana passion. Thank you ndugu mtangazaji. Sio kila mtu ana passion ya kufanya kitu fulani. Umeelewa? Mimi nina passion toka niko mdogo bro.
Ya nini ya biashara?
Mimi ya biashara toka niko mdogo, toka zamani. Wewe miaka 3 nikwambie 4 iliyopita nyuma ulikuwa unakutana na mimi wapi?
Nice salon.
Nice Salon, Nai Beauty Salon. Kwa hiyo ukiangalia tu unaona kwamba huyu mtu ana passion na nini na biashara. Kwa hiyo sio kila mtu anakuwa yuko hivyo. Kwa hiyo so far so good, namshukuru Mungu kwa hilo, ni mtu ambaye napenda. Umeelewa? Kwa hiyo yeah.
Sawa, nataka nimalizie swali la mwisho. Ushawahi kusikia story ya mtu anakwambia au ushasikia mtu akikwambia story kwamba mtu fulani ameenda sehemu fulani kwenye miti shamba ili kukudropisha?
Nishakutana na hizo comment kwenye page zile za umbea. Kuna mtu mmoja anajiita I don't know cha kubanga hivyo. Aliposti posti fulani ndefu kwamba oh, sijui wewe fulani ulienda ukamloga naye akafunga saloni yake. Si nishakuwa nakutana na hivyo vitu vingi. Si ulimtuma mfanyakazi wake sijui akaenda. Kwa hiyo nishakutana na hivyo vitu vingi. Alafu unajua ukishakuwa unafanya biashara, ukishakuwa maarufu unakutana na husda nyingi. Mimi nishakutana na husda nyingi bro. Yaani after interview utanitafuta, nitakupa the nini, the list kila kitu. Kwa hiyo
Mashoga zako walikufanyia hivyo vitu?
nishai kutana na husda. Mimi ni binadamu, mimi ni msichana, mimi ni maarufu, mimi ni mzuri, mimi ninafanya biashara. Kwa hivyo vitu kwenye hivyo changamoto zipo, umeelewa? Hata watu wa kawaida wanaokaa Uswahilini, Tandale, wapi huko wanakaa wapi huko wanafanya na husda. Mimi ni nani? Husda zipo. Yaani mtu mwingine ana kijicho, tunaweza kukuangalia hivi wewe ukaota chunusi uso mzima. Kwa hiyo yani husda zipo, yani hazipingiki.
Hiyo ndio sababu ya kuwakataa mashoga.
Mashoga nimewakataa na njia nyingi, lakini sio kwamba eti nimewakataa kwamba ndo nini yani nimepunguza marafiki, ninaishi lifestyle yangu ya kinyama, low key. Ukinihitaji njoo dukani, tunakuwa tunafanya biashara. Ukinihitaji pia nitakuja ofisini kwako. Hivyo maisha mengine yataendelea.
Okay, nice.
Yeah.
Mimi nakushukuru time yako. Cha mwisho kwambia mashabiki zako, of course kwenye muziki hatukuoni tena, lakini
Mtaniona, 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 haina shida hiyo.
labda kuna watu hapafahamu hapa palipo page na nini nguo.
Jamani, nashukuru sana. Hapa ni Nice Store. Karibuni sana Nice Store. Tuna vitu vizuri vya kike na vya kiume, na asanteni sana media zote kwa support yenu, nawapenda sana. Hala.